Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories. Little do you know I'm trying to pick myself up piece by piece. Little do you know I need a
Asia, ninachohitaji ni wewe ukaongee na babu yako, sawa? Tatizo amefanya mtu mwingine, alafu babu yako akaenda kumtia ubovu mtu mwingine kabisa. Kwa nini lakini? Hivi kama babu yako ameweza kunifanyia hivi mimi mwanaye, itakuwaje kwa mtu baki? Itakuwaje kwa mtu baki na kuuliza? Sasa ninakuomba nyanyuka haraka uende kwa babu yako ukaongee naye. Sitaki matatizo kabisa. Sitaki matatizo. Sawa?
Hivi ni kweli Jabiri anaweza kumfanya namna hiyo?
Asia, huu sio muda wa kujadili hili. Kama mama amesema hayo, basi twende kwa babu.
Kwa nini babu ameamua kumfanyia hivyo Ali? Amemkosea nini Ali? Sikutajia naye kabisa.
Asia, huu sio muda wake. Twende kwa babu. Jabiri tutamtafuta baadaye.
Asia, shida yenu haiwezi kufanikiwa tena, haitakuwa rahisi, kwa maana mnaingilia mambo ambayo hamyajui ukubwa wake.
Lakini babu, Ali hahusiki na ulichomfanyia. Tunakuomba msaidie Ali.
Siku zote anayekutwa na kidhibiti ndiye mshtakiwa, na wewe unataka uwe kama yeye?
Nimekuelewa mama, na nimeshamsamehe, ila asifanye hivi tena kwa mtu asiyemjua.
Asma mwanangu, mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini?
Usijali mama, utanielewa. Maana Mungu akikupa maradhi utapona akipenda, ila ya mwanadamu ni maisha.
Mwanangu, maradhi haya tangu Asia akiwa mtoto, pale wazazi wangu walipofariki, baba mdogo Madiba alijaribu kunidhulumu mashamba, na ndio hivi tena mashamba yameshanishinda.
Asante Mungu, asante mwanangu, asante sana. Nashukuru Mungu kwa kweli. Nimepona.
Okorobịa dị mma, ọmaka nsi bi ụwa. I am that I am, there is no one like you, Papa, my great provider, Jesus, oh my redeemer,
Asma, samahani sana.
Alpha Omega, there is no one like you.
Mawazo yangu na hisia zangu zilipelekea yote kufanya bila kujua ukubwa wake.
Hatukujua kwamba Mdiba anataka kukuoa wewe, na wivu ukampelekea mpaka kumchukia Ali, ila yote uliyoyafanya ni msaada katika kijiji chetu. Asma, kukuchukia wewe ni sawa na ukuni wenye moto kuumwagia mafuta ya taa.
Ndio maana naelekeza
Wengine amesema hawezi kuwa na mimi mpaka umseme.
nimeshakusamehe, maana ulinikosea zaidi, umemtambulisha Mdiba kwako. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Naamini hata hili litaisha.
Asma, wewe ni mkombozi, Mungu akusimamie. Ukweli ni kwamba tumekushirikisha kwenye matatizo ya kijiji chetu.
Tatizo lenu ni langu, maana hata mimi akili yangu ni hapa. Nitashirikiana na nyinyi mwanzo mwisho. Nitakaposhindwa atatokea mkombozi mwingine.